Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba bwana jana Diamond Platnumz pamoja na Zari waliweza kuteka mji wa Instagram na unaambiwa kwamba walikuwa pamoja kule South Africa. Kama unakumbuka vizuri, mara ya kwanza mwaka huu Diamond alipoelekea kule South Africa, meneja wake Sallam SK aliweza kuvujisha picha ikimwonyesha Diamond pamoja na Zari wakiwa pamoja katika huba zito, na tunaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz pamoja na Zari waliweza kunywa juisi ya pamoja, au sio? Na hiyo juisi bwana, katika pozi tunaona kabisa kwamba Diamond pamoja na Zari ni kama walikuwa wamesogeleana hivi kimahaba, au sio? Sasa watu wanajiuliza swali, wakati Diamond alielekea kule South Africa, je, alivyoelekea kule South Africa na Zari, je, aliweza kulala naye chumba kimoja? Sasa nakukumbusha hii post ya Sallam aliyoiposti ilikuwa ni Mei 2, ilikuwa ni Mei 2 ambapo anasema kwamba Salama akamtagi pale Lukamba na Simba Morogoro, akasema kwa Madiba ndani ya masaa 5 tu kunafanywa kuwa kama Tandale, au sio? Tunaona penzi hili lipo, au sio? Na tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari hakuna kificho, wote hawa wapo katika huba zito la mahaba. Unaambiwa bwana Diamond ameamua kufanya hivi kwa ajili tu ya kuweza kumuumiza roho Tanashadonna Okechi, au sio? Na hii sasa inawezekana Diamond Platnumz ana revenge kwa Tanasha kwa sababu ameona kabisa kwamba hakuna chochote ambacho anaweza kukifanya kwa ajili ya kuweza kuzuia penzi kati ya Tanasha pamoja na Zari. Sasa unaambiwa bwana, usiku wa leo Diamond pamoja na Zari waliweza kulala chumba kimoja, au sio? Sasa unajua bwana, haya mambo bwana, sometimes watu wanakuaga wanayafuatiliaga sana na ushahidi upo. Kwa sababu gani? Tunaona Tiffah pamoja na Nillan mara ya mwisho walipomwona baba yao, baba yao alikuwa amekodi hoteli, au sio? Alikuwa amekodi hoteli kwa ajili ya kuweza kufanya kazi yake ya muziki, na tunaona katika hoteli hiyo Diamond alikuwa na wanaye, lakini mwisho wa siku ikaonekana kama Zari kama ameenda kuwafuata watoto wake. Lakini sasa hivi sasa hatujaona picha yoyote Diamond akiwa ameelekea katika labda hoteli, kwa labda amekodi hoteli kwa ajili ya kuweza kuhang out pamoja na familia yake hii ya kule South Africa. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Zari naye pia ameweza kuvujisha siri bwana, akaandika about tonight with papa, yani akasema leo usiku pamoja na baba. Kwa hiyo bwana, usiku bwana, mambo yalikuwa ni mengi sana, na tunaona, ngoja kusomee comment hapa. Mmoja akaandika family, mwingine sema Juma Lokole akasema familia, mwingine sema what a beautiful family picture, kwamba ni picha nzuri, amazing sana. Haya, mwingine sema kwamba my favorite family, I cover you with the blood of Jesus Christ, kwamba familia hii anailinda na damu ya Yesu. Kwa hiyo wengi wameonekana kufurahia zaidi, lakini sasa kubwa kuliko bwana, nikapitia bwana kwa timu Zari bwana, huko sasa bwana kumechachuka kweli kweli, mashabiki wamechachamaa, wamefurahia kweli kweli, na kingine ni kwamba posti zimekuwa ni nyingi, watu wa mjini wanakuambia posti kishandu, au sio? Sasa tunaona posti ya mwisho aliyoposti wakaandika kwamba vimbaumbau wakijifariji, ambapo Karima Story akisema wangapi anatamani warudiane? Anauliza ni nani, ni wangapi wanatamani Diamond na Zari warudiane? Akaandika ila Baba T hana huruma, akihitaji kwenda South ana chapo, anajua Zari hapindui kwake, au sio? Kwa kama Diamond anajisikia tu kuelekea kule South Africa kwa Zari, huwa anaenda chapo tu kwa sababu anajua Zari hapindui. Hasa Mange naye pia akaja akasema hivi, what sad is not even one photo is Dai touching her, yeye ndo anamshika shika.
Kwa maana yake ni kwamba katika picha zote alizopiga Diamond pamoja na Zari, tunaona Zari ndiye anayemshika Diamond, lakini Diamond wala hahangaiki kumgusa Zari kabisa. Na tunaona kabisa kuna picha moja hivi amazing sana Diamond akiwa anamwangalia kwa jicho la mahaba sana Zari. Lakini tunaona picha nyingine tunaona Diamond akiwa ametulia, lakini Zari ndiye anahangaika kumshika Diamond. Sasa Team Zari akasema jamani, vimbaombao wanajifariji, sasa hata akimshika shika kuna jipya gani? Watu waliishi mume na mke miaka 5 kabla jini letu mkata kamba kufanya yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mahusiano ya Diamond pamoja na Zari ndani ya miaka 5 yalikuwa ni super. Sasa ngoja nikusomee comment hapa. Mambo yamekuwa ni mengi, ni kama 1 hour imepita, lisali moja limepita na watu wakaja kudondosha maoni yao. Msema Zari anawanyima usingizi hawa watu jamani, wanatamani kama hiyo nafasi ingekuwa kwa bosi wao, lakini ndio hivyo, tunaishia kufichwa kama vidonge. Mkisema why does she always get offended when it comes to Mama T, au sio? Mwingine the question is would I allow them to do the same? This thing is mutual. Au sio? Hii kitu ni kiko kinajulikana kabisa kwamba Diamond na Zari pamoja wako pamoja. Mwingine sema leo wana hatari. Mwingine sema hapo sasa wivu mbaya jamani, ningekuwa mimi Zari bora turudiane tu. Anasema kama ingekuwa ni Zari. Mwingine sema ila tena Zari mchokoza afanyi hivi kuwanyoosha, kuwanyima usingizi wa bure between Tanzania kulikuwa kumepoza, au sio? Anamaanisha kwamba TZ Kenya kumepoa, ambapo anamaanisha Tanasha pamoja na Hamisa hawatapata usingizi. Mwingine sema kwamba yani imeuma mpaka kumoyo, yani imeuma mpaka moyoni. Mwingine sema vimbaumbao roho zao zinauma sana, lakini anamuona Mondi alivyo na furaha. Mwingine sema mimi natamani washikane zaidi na zaidi, waumie hadi wafe shenzi zao au sio? Mwingine sema honestly aya. Mwingine sema kwamba they started, oh Lord, they started, kwamba wameanza jamani, wameshaanza tayari. Mwingine shida ya Mange, yani ana wivu ambao haueleweki unatoka wapi, unaelekea wapi. Hata Dai angemshika Zari ungesikia yani Zari anajirahisisha, ona anavyoshikwa. Kwa hiyo yani Zari akimshika Diamond ni shida, na Diamond akimshika Zari inasemekana kwamba Zari anajirahisisha kwa Diamond. Mwingine akasema kwamba wivu tu, kwani wao hawataki kumshika, au sio? Haya, mwingine sema na bado mtaongea mengi, wenzenu wanakula raha hawana habari. Mwingine anasema kwamba ila jamani ni mlija na kimbaumbao mwenzie anateseka na hii parents, da Mungu awasaidie. Mwingine sema watu wanateseka mno, nadhani hata nguvu ya hapa itakuwa imeishia hapo, kuanzia familia yenye mahaba yake atulie tu jamani. Sijui wanaamka saa ngapi jamani. Insta ilipoa sana, ila jana tu kushtua kila mtu anatoa mapovu, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo, watu wamefurahia sana, na pia wengine wanasema leo maiti zinafufuka just because wazazi wawili wako pamoja, wanadamu waacheni roho mbaya, au sio? Kwa hiyo maiti zinafufuka, sijui ni zipi. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.